Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Ahlan wa sahla wa marhaban bik, mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Awali ya yote uniruhusu nikusalimie kwa maamkizi bora, maamkizi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka umeitikia salamu hiyo. Ni kukaribisha sasa katika kipindi kizuri, kipindi ambacho bila shaka tunakwenda kujifunza mengi, tunakwenda kuelimika. Kipindi hiki tumekipa anwani ya Qur'ani na maisha. Mimi naitwa Ayubu Mgema, ndiye nitakuwa muongozaji wa kipindi hiki, lakini kwenye hili tutakuwa na mwalimu ambaye atatufundisha kwa nini Qur'ani na maisha. Si mwingine bali ni Sheikh Muharram Mwaita, naye nimpe nafasi aweze kukusalimia ili moja kwa moja tuweze kuingia katika elimu hii ambayo unaipata kupitia kituo bora kabisa cha urushaji wa matangazo cha Africa TV2. Sheikh Muharram, kwanza nikusalimie mie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimefurahi kuwa nawe katika kikao hiki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tunaoyazungumza yaweze kuwa na manufaa, na nikupe fursa sasa uweze kumsalimia mtazamaji ili tuweze kuanza mazungumzo yetu haya.
Allahumma.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa niaba ya mtazamaji, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kama ambavyo nilianza kumtambulisha mtazamaji wetu kuwa tunakwenda kuzungumzia Qur'ani na maisha.
Naam.
Swali la kwanza ambalo labda mtazamaji atajiuliza, kwa nini tunazungumzia Qur'ani na maisha na si mada nyingine? Kwa nini umeamua tuchague hii Qur'ani na maisha?
Naam, kwanza nashukuru Sheikh Ayubu kwa fursa hii, kupata fursa hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuzungumza na Waislamu katika masuala muhimu yanayohusiana na maisha yetu kama Waislamu.
Naam.
Swali zuri la kwa nini tuzungumzie maisha na Qur'ani. Hili swali Muislamu yoyote yule akikaa akatafakari atajua mantiki yake hili swali, kwa sababu sisi ni Waislamu na Waislamu tuna mwongozo.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katuteremshia vitabu na akateremsha na walimu.
Naam.
Sisi Waislamu tumepata bahati ya kukipata kitabu cha mwisho, kitabu ambacho ndicho kilichotawala katika dunia sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vilivyotangulia vyote vimeshakwisha muda wake. Lakini pia tukapata bahati ya kupata mwalimu wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hakuna maisha nje ya Qur'ani. Maisha ya nje ya Qur'ani ni maisha ambayo kiumbe chochote chenye uhai kinaishi, hata mbuzi, hata kuku, hata nani wanaishi. Lakini maisha halisi ya mwanadamu mwenye akili ambaye amepewa takalifu na Allah Subhanahu wa ta'ala, akapewa majukumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yake hayo ya kuweza kutekeleza hayo majukumu yanapatikana ndani ya Qur'ani. Na hapo ndio kwenye maisha halisi ambayo yanamtofautisha mwanadamu na kiumbe kingine. Kwa mantiki hiyo lazima tuzungumze maisha na Qur'ani. Maisha yetu sisi yanaongozwaje na Qur'ani? Maisha yetu sisi yana mahusiano gani na Qur'ani? Lazima hayo tuyajue, lazima tuyasome, lazima tukumbushane.
Sawa sawa, na nimefurahi kwa ufunguo huo, manake unatupa dira kile ambacho tunakwenda kukizungumzia.
Naam.
Sasa Shekhe, uhusiano uliopo baina ya Qur'ani na maisha katika maisha ya kawaida tu haya ambayo tunaishi, kuna uhusiano gani baina ya Qur'ani na maisha haya ambayo tunaishi?
Mahusiano hata katika mazungumzo yangu ya mwanzo tayari yameshaonekana, lakini tuzungumze kwa mbali zaidi au kwa undani zaidi.
Naam.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, Muislamu anaishi hapa duniani ikiwa maisha yake haya ni maandalizi ya maisha mengine. Hii ni kwa wanadamu wote, lakini kuna wengine hawaliamini hilo. Lakini kwa Waislamu ambao wanaamini, wanajua kabisa kwamba maisha haya kuna maisha mengine baada ya maisha haya ya dunia, na maisha haya ya dunia ndiyo maandalizi ya maisha hayo. Sasa kama maisha haya ya dunia ni maandalizi kwa ajili ya maisha mengine, maanake lazima maisha haya yaongozwe na muongozo maalum ili maisha haya kweli yawe ni maandalizi ya maisha mengine. Kwa sababu tungeachwa bila muongozo, maana kila mmoja angeishi kivyake. Sasa maisha hayo mengine tungeandaa vipi? Wewe unapoandaa kitu lazima kuwe kuna muongozo unaokuongoza kuandaa ili kufika katika lengo. Yeah. Kama hakuna muongozo, kila mmoja aenda kivyake, maana yake hakuna mtu atakayeweza kupata. Hapa ndipo panapokuja mahusiano mazito baina ya maisha ya Muislam na Qur'ani. Mahusiano ya maisha na Qur'ani yanakuja hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema Alif Lam Mim, mwanzo kabisa wa Qur'ani, sura ya pili, aya ya kwanza na ya pili na ya tatu takriban zinaonyesha mwongozo ambao mwanadamu au Muislamu kwa sifa maalum anatakiwa kushikamana nao ili aweze kwenda kupata maisha mazuri baada ya maisha ya dunia. Hapa ndio utakuta sasa mahusiano ya Qur'ani na maisha ya huyu Muislamu, kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia dhalikal kitabu la raiba fihi, hiki kitabu cha Qur'ani hiki hakina mashaka ndani yake, lakini kitabu hiki hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa watu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kama mashekhe wengine wanavyotafsiri ni mwongozo kwa wale wanaotaka kumcha Allah, lakini tafsiri zote zinaenda tu sawa sawa, hazina shida. Hapa ndio utakuta mahusiano sasa. Mahusiano, kumbe Muislamu hawezi kupata mwongozo ndani ya dunia hii bila Qur'ani. Hapa ndipo panakuja mahusiano ya Muislamu au maisha ya Muislamu na hii Qur'ani. Bila Qur'ani maisha ya Muislamu hayawezi kwenda sawa sawa, hayawezi kupata mwongozo.
Sawa sawa.
Naam.
Katika maisha ya kawaida haya shekhe, jamii ambayo ya hawa watu wawili itakuwa katika misingi ya namna gani? Mtu ambaye ana Qur'ani na anaishi nayo, na jamii ambayo Qur'ani wanayo pengine lakini hawaishi katika maisha ya Qur'ani. Tofauti yao ipo kwa namna gani hapa katika maisha haya ya kawaida ambayo tuna?
Wallahi tofauti ipo wazi na tofauti ipo kubwa sana. Hata katika baadhi ya mapokeo tunaambiwa kwamba mfano wa anayesoma Qur'ani au nyumba inayosomwa Qur'ani na nyumba isiyosomwa Qur'ani ni sawa sawa na mtu mmoja yuko hai mmoja kafa. Yani mtu anayesoma Qur'ani na asiyesoma Qur'ani, kama huyu anayesoma Qur'ani yuko hai, huyu asiyesoma Qur'ani kafa,
Ingali anaishi.
ingali anaishi. Na ndio haya tunayozungumza hapa kwenye mahusiano ya maisha na Qur'ani. Kwa sababu gani? Yani bila Qur'ani maisha hakuna. Ni maisha gani? Maisha yale mwanadamu anayotakiwa kuishi, sio maisha yale ya kupumua. Maisha ya kupumua hata ng'ombe anaishi, wala hahitaji Qur'ani. Kwa hiyo mwanadamu akiishi bila Qur'ani sawa sawa kama anaishi kama ng'ombe. Kwa hiyo kwa maisha yale halisi anaitwa kwamba huyu amekufa. Yani mtu anaishi bila Qur'ani huyu ni sawa sana mtu aliyekufa, kwa sababu haishi yale maisha halisi. Ametoka kwenye maisha ya wanadamu amekwenda kwenye maisha ya miembe, maisha ya miarobaini na nyingine ya ng'ombe, mbuzi.
Ng'ombe.
Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana. Lakini pia kuna hadithi kama sisahau, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha mtu anayesoma Qur'ani na asiyesoma Qur'ani. Mtume anasema mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana kamathalil uturujja rihuha tayyib wa ta'muha tayyib. Yani mtu anayesoma Qur'ani ni kama mfano wa tunda linaitwa uturuja, harufu yake tamu, yani nzuri, na ladha yake ni tamu.
Uturuja mwalimu haina tafsiri, nabaki
Ile inabaki ni tunda tu hiyo uturuja, si kwetu ni tunda gani? Alafu akatajwa Muislamu anayesoma Qur'ani Muislamu asiyesoma Qur'ani, mu'min lakini hasomi Qur'ani, akamfananisha sawa na tende, ana ladha nzuri lakini hana harufu.
Tende maana yake ni nzuri kweli, lakini haina harufu.
Ni tamu lakini haina harufu. Haina harufu nzuri. Alafu akamfananisha asiyekuwa Muislamu ambaye anasoma Qur'ani, si Muislamu lakini anasoma Qur'ani, asema huyu ni kama ni mithlu arraihana, ni mfano wa maua yale ya uwaridi lile, sawa eh? Harufu nzuri lakini ukilitafuna chungu sana, sawa eh? Ladha yake mbaya.
Mtume alikuwa profesa wa misemo. Manake waridi linanukia, lakini kwa test ukitia mdomoni
Linanukia au utalitema sasa hivi. Huyu ni mtu Muislamu asiyekuwa Muislamu anayesoma Qur'ani. Wapo ambao sio Waislamu wanasoma Qur'ani.
wapo tunaishi nao.
Hata kuna miaka hivi karibuni kuna Misri mmoja alitolewa, sio Muislamu, lakini mtaani kwake yeye ndiye anafundisha watoto wa mtaani pale Qur'ani. Alipoulizwa anasema yeye kitabu cha Mwenyezi Mungu anakipenda na amekisoma alivyo katika, wajua wenzetu katika nchi zile, ukisoma lazima utasoma vitu vyote. Wewe Muislamu si Muislamu utajua mwenyewe.
Kwa huu mfano halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliotoa kwamba huyu bwana ni kama huwa
Naam, kabisa. Ni kama uwaridi, harufu yake nzuri lakini ladha yake mbaya kwa sababu hana imani ndani. Alafu akaja asiyekuwa Muislamu asiyesoma Qur'an akasema mithlul handhala. Kuna tunda linaitwa handhala, yani hilo harufu mbaya ladha yake pia mbaya.
harufu.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapata tofauti ya anayesoma Qur'ani na wasiosoma Qur'ani.
Alhamdulillah. Naam, mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo haya na umeanza kupata picha kile ambacho tunakizungumzia, na Sheikh Muharram hapo amemalizia kwa kusema moja kati ya mfano mzuri. Naam, mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka sasa hapo ulipo umewaza kupata picha kile ambacho tunakizungumza hivi sasa. Nikupe nafasi ya kwenda mapumziko, alafu tukirejea tutaendelea kile ambacho tumeishia hapa. Hii ni Qur'ani na Maisha, mimi naitwa Ayubu Mgema na hii ni Africa TV. Karibu.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, kwa mara nyingine tena karibu katika mwendelezo wa kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa na ndio tupo katika ufunguzi. Tumekwenda kuona mfano ambao Sheikh Muharram Mwaita hapa ndio mwalimu ametutolea wa mtu ambaye mwenye Qur'ani, Muislamu ambaye mwenye Qur'ani anaielewa na akaisoma na asokuwa Muislamu, na vingi ambavyo tumeweza kufaidika. Shekhe, tumerejea, tumeishia pale ambapo umetoka kuzungumzia mfano wa hadithi nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Qur'ani. Lakini shekhe, katika maisha haya ambayo tunaishi, wapo Waislamu Qur'ani wanaifahamu, wanaijua, lakini ukiambiwa yule anaitwa Ibrahim na maisha anayoishi ni vitu viwili tofauti. Hii inatokana na nini? Yaani athari ya Qur'ani kwake haijaleta matunda, ama anasoma lakini hajaielewa Qur'an, ama maisha yamembadilisha aishi katika mfumo huo ambao unapingana na Qur'an.
Naam, Sheikh Ayubu, kwa kusema kweli swali lako hilo ndio limegusa mahala husika kabisa, yani kwamba hapa ndio kwenye tatizo au ndio kwenye ugonjwa tuliokuwa nao sisi Waislamu, ambapo moja katika malengo ya kipindi hiki ni kujaribu kusaidiana, kukumbushana kwamba tutibu huu ugonjwa. Kumekuwa na kawaida kwa Waislamu tuliokuwa wengi kwamba Qur'ani imekuwa ni kitabu chenye malengo mengine tofauti na mwongozo.
Naam.
Allah anatuambia kwamba kitabu hiki ni mwongozo kwa watu wanaotaka kumcha Allah, kwa watu wanaomcha Allah, ndio mwongozo wao wa kuendesha maisha yao. Lakini sisi tumekifanya kitabu hiki tena sio mwongozo wa kuendesha maisha yetu. Hiki ni kitabu cha mambo mengine. Mtu akiwa anaogopa hasadi kwenye gari yake, anachukua msahafu anauweka kwenye gari, au anatafuta Yasini ile iliyoandikwa kwenye plastiki zile inaandikwa huko India, sijui China huko, anakifunga pale kinaning'inia pale kwenye gari kuondosha hasadi.
Hasadi.
Mara magari yameandikwa hadha min fadli rabbi, sijui nini, masha Allah, sijui nini, kufanyaje, magari yanaandikwa Qur'ani. Lakini malengo yao ni nini? Malengo tu watu wajihifadhi, wasipate hasadi, kinga nini.
Kinga wanaita.
Kwa hiyo Qur'ani tumeitoa kwenye malengo yake. Qur'ani leo imekuwa ni ya kurehemia maiti zaidi kuliko ya kwamba ni mwongozo kwa waliokuwa hai. Mtu yani anasubiri, mtu haifanyii kazi Qur'ani mpaka afe, alafu akifa ndio isomwe Qur'ani, alafu apelekewe tu thawabu zimfikie.
Zimfikie.
Yeye mwenyewe maisha yake huku ameishi bila kuifuata Qur'ani. Sasa wakati mwingine tunaweza tukawa tuna huruma sana na wazee wetu na ndugu zetu na nini, tunawasomea Qur'ani, lakini tujiulize, hii Qur'ani kweli hawa watu itawasaidia? Sasa hapa ndio kwenye tatizo. Unamkuta mtu amehifadhi Qur'ani, utakuta mtu anasoma Qur'ani, utakuta mtu anasomesha Qur'ani, lakini maisha yake yako kinyume na Qur'ani, hafanani na Qur'ani, kwa sababu amekifanya kitabu hiki lengo lake sio kumuongoza yeye, lengo lake ni mambo mengine.
Hafanani kabisa.
Hata baadhi yetu sisi walimu wa Qur'ani, lengo letu ni kutafuta tu maisha, kutafuta hela, tujikimu na watoto wetu tu kwa kupitia Qur'ani.
Imekuwa sehemu ya kazi yako.
Kazi tu unasomesha ili upate hela, basi umemaliza. Lakini wewe maisha yako mbali mbali na Qur'ani. Hili ndio tatizo na hili ndio linatakiwa watu wajirekebishe. Hebu Qur'ani tuifanye muongozo wetu wa maisha yetu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoileta Qur'ani hii kwa lengo hilo, kwamba hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki kitabu ni mwongozo kwa watu wanaomcha Allah. Sasa unamchaje Allah alafu Qur'ani sio mwongozo wako?
Lakini shekhe, huyu ambaye anaitumia Qur'ani kama kinga, si moja kati ya lengo la Qur'ani pia hii mnatufundisha walimu kuwa ipo ndani yake?
Sahihi, yako mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, japokuwa yanayofanyika sasa hivi mengi yanaenda kinyume na tulivyofundishwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini swala la kinga, swala la dawa, Qur'ani kwamba ni dawa, ni swala Qur'ani yenyewe inajieleza, wala halina shida. Lakini dawa ya Qur'ani, kwamba Qur'ani ni dawa, ina stage mbili. Stage ya kwanza ni dawa ya mioyo yetu. Hii ndio stage ya kwanza na hili ndio lengo kuu.
Mioyo yetu
Mioyo yetu, Qur'ani ni dawa kwa maana itutengeneze sisi mioyo yetu na mienendo yetu na maisha yetu. Tukishamaliza kujitibu katika upande huo, ndio sasa tutaangalia UTI, tutaangalia kisukari, tutaangalia nini. Unaweza sasa ukasoma Qur'ani, lakini isiwe Qur'ani imekuwa sasa ni dawa tu ya ngiri. Mtu akibanwa na tumbo asomewe maji, apewe, anywe, tumbo lifunguke, ndio amemaliza hapo Qur'ani, ndio imeishia hapo.
ndio imeishia hapo.
Hapana.
Qur'ani malengo yake
Qur'ani malengo yake ni kumuongoza mwanadamu aishi kama Allah alivyotaka. Iondoe hasadi ndani ya mioyo yetu, iondoe chuki baina yetu, iondoe kibri katika mioyo yetu, iondoe magonjwa yote yale ya moyo. Ni dawa Qur'ani, lakini dawa ya kwanza ni kuondosha magonjwa ya mioyo. Leo utakuta mtu anaitwa mtu wa Qur'ani, lakini mshirikina. Sasa unakuwaje mtu wa Qur'ani alafu mshirikina? Mtu unazunguka unajigamba kwamba wewe ni mtu wa Qur'ani alafu mshirikina. Yaani ushirikina wapi na wapi na Qur'ani?
yaani ushirikina na Qur'ani ni vitu viwili tofauti, maji na mafuta.
Ni tofauti. Yaani wewe utakuwaje mtumishi wa Qur'ani alafu mshirikina? Utakuwaje umehifadhi Qur'ani alafu mshirikina? Au mtu umehifadhi Qur'ani una sijui ndio unaisimamia Qur'ani alafu mtu una hasad na wenzako. Hii Qur'ani imekusaidia nini wewe? Kwa sababu bado ikusaidie wewe kwanza, ikutengeneze.
Bado lengo la Qur'ani halijafika.
Muislamu anatakiwa kuwa laini mbele ya Waislamu wenzake, mwenye huruma, mwenye upendo na Waislamu wenzake. Wewe huna vitu vyote alafu wewe umehifadhi Qur'ani. Hii Qur'ani inakusaidia?
Alafu anaitwa mwalimu wa Qur'ani.
Mwalimu wa Qur'ani. Mwalimu wa Qur'ani gani? Sasa halipo, lengo la Qur'ani halipo.
Manake huyu lengo ya Qur'ani limempita.
Wallahi, yani kuna wakati mwingine Bwana Ayubu unapata uoga kwamba sijui tutakwenda kusimamaje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamee. Lakini wallahi yani tuna hali ngumu sana. Yani hii Qur'ani tunavyokwenda nayo na malengo ya Qur'ani kuletwa kwetu, yani tunarudi kwa Allah, sijui tutakwenda kusimamaje.
Sasa ni mtihani shekhe. Pengine walimu wa Qur'ani, nadhani shekhe, elimu ambayo mnafanya kazi kubwa hapo, mashekhe ambao wanafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awape umri mrefu. Nadhani kuna mahala kama walimu Kuna sehemu hamjafika kutoa hii elimu ambayo kama sasa hivi unachokizungumza hii kuhusiana na Qur'an, kwa sababu mfano katika hizi madrasa zetu tu ambazo tunaishi unakutana na shekhe, aina ya Qur'ani inayofundishwa ni kama watoto wanakaririshwa, lakini ndani ya kukaririshwa kwao, baada ya hapo uoni tija ile ya Qur'ani ambayo umetoka kuizungumzia ikae katika mioyo yetu.
Allahumma amin.
Shekhe, wakati tunakwenda huko tutafika, tufanye nini? Nyinyi kama walimu wa Qur'ani mna jukumu gani kuhakikisha hiki ambacho umetoka kizungumza kifike kwa jamii? Manake lengo la kipindi hiki pia elimu ifike, watu waweze kubadilika.
Mimi nafikiri Sheikh Ayubu, tuna matatizo makubwa na kunahitajika kazi kubwa sana ya kuyaondosha. Mimi nina mfano mmoja niliupata muda mrefu kidogo, lakini huo mfano mpaka leo bado uko kwenye kichwa changu, haujawahi kuniondoka. Na kila ninapozungumza masuala haya ya madrasa na walimu na Qur'ani, huo mfano mimi unanijia.
Sawa.
Kuna siku moja nilialikwa ndoa, kuhudhuria ndoa Mbagala huko
Kwetu.
kwenu huko. Wakati huo hata Mbagala yenyewe mimi sijui vizuri. Wakati huo UDA bado zipo. Nilipanda UDA nikaenda nikashuka huko.
Lakini zamani sana.
Kipindi sio zamani sana, kama miaka 90.
Ni zamani.
UDA mwisho mwisho ndio zamalizikia malizikia.
90 si ndo tunazaliwa wengine.
Nimefika kule kwenye ndoa ile, nilifika mida ya saa 10, saa 10, saa 11 jioni. Mimi sasa, unajua mimi ni sehemu ya ile sehemu ya ile familia inaozesha. Mimi sikwenda kama shekhe, mimi nilikwenda kama mwanafamilia.
Okay. Manake nyinyi mnakwenda kuoa.
Sisi ndio tulikuwa tunaozesha.
Mnaozesha.
Yeah.
Okay.
Tunasubiri mume kesho atakuja tuje tumuozeshe aende na mke wake.
Achukue mkeo.
Usiku wakaja vijana wa madrasa na mwalimu wao. Naomba sikilize vizuri.
Sawa, sawa, tupo tayari.
Mwalimu amekuja na wanafunzi, wametukuta sisi wenyeji, tumewasubiri sana, wamechelewa kuja. Watu pale familia akamwambia, jamani, sisi tule kwanza kabla wageni hawajakuja.
Na wao walikuja kwa lengo gani?
Wanakuja kwenye maulidi, sherehesha sherehe ya harusi.
Kusherehesha, kuleta shamra shamra zile sherehe, naam.
Sisi tumeanza kula pale. Basi wale vijana walipokuja wote walianza kuingia katika zile sehemu za kula zile, bila kukaribishwa, bila nini.
Sehemu za kula.
Tena wengine wakiambiana, fa mchezo utakosa hapa, fa mchezo wewe utakosa hapa.
Allahu Changamka.
Basi wakaingia kwenye nini, watu wakala. Kuna mwenyeji mmoja akamwambia, jamani, nyinyi mna chakula chenu, subirini. Wapi, hawasikii. Wakala na sisi, walipomaliza wakaitwa tena, wakatengewa chakula chao wakala.
Pia wakala.
Ukaja wakati wa maulidi. Unasikiliza vizuri?
Nakuelewa, nakufuatilia.
Wakati wa maulid, yani kitu nilichokiona mwenyewe sikuamini. Wale vijana karibu wote wale ile milango ya maulidi wamehifadhi kwa kichwa.
Iko kichwani.
Yani kila alikuwa anapelekewa mlango, yani hakuna cha kitabu, hamna kitabu, vitu kichwani.
Hataki kitabu kile, barazanji atumie. Yeye vitu vinatoka kichwani.
Maulidi pale yakasomwa yakamalizika, kwa sababu kule unajua ni mbali na shughuli kesho inaendelea, ilibidi walale pale. Imefika wakati wa asubuhi, alfajiri, tumekwenda kuswali. Madrasa nzima pamoja na mwalimu wao, hakuna alikwenda kuswali asubuhi.
Subhanallah. Wanafunzi hao ambao wamehifadhi barazanji.
Wote na mwalimu wao hawakutoa hata mmoja hakunyanyuka kwenda kuswali asubuhi.
Hatari hiyo Sheikh.
Na sio hivyo tu, hatari zaidi, tunatoka msikitini tunarudi nyumbani, pale kwenye nyumba ya biharusi kuna nyumba nyingine upande huu, kuna barabara katikati. Tumemkuta mwalimu amesimama katikati ya barabara anacheza mziki ambao anausikia nyumba ya pili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huyu ni mwalimu aliyokuja na wale vijana wa madrasa.
Vijana wa madrasa.
Umepata picha ya madrasa zetu?
Ndo madrasa zetu hizo ambazo tunazizungumzia, ambazo ndo tunategemea wazalishe wanafunzi wa Qur'ani ili ndo waje waishi kwenye maisha ya Qur'ani ambao mtihani ndio huo.
Ndio madrasa zetu. Aiwa, wazalishwa washikamane na Qur'ani, ndio walimu ndio hawa.
Shekhe, kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini inshallah kupitia kipindi hiki naamini kitakwenda kuleta mabadiliko. Mimi nikushukuru Shekhe, muda umekwenda.
Insha Allah. Barakallahu fik.
Inshallah tutakutana tena katika kikao hiki wakati mwingine.
Insha Allah.
Mtazamaji wa Africa TV2, tunakushukuru wewe ambaye tuliweza kuwa mwanzo mpaka hapa, Lakini mwisho hiki ni mwendelezo wa kipindi kijacho. Nikusihi tuendelee kuwa pamoja na endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha. Kwa sasa niweze kutoa ruksa kwa ajili ya vipindi vingine vinavyoendelea. Mimi na wewe tukutane kesho muda na wakati kama huu, Allah akijalia. Mimi naitwa Ayubu Mgema kwa niaba ya Shekhe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alo.